Na jeshi la polisi, niwaambie ndugu zangu, hiki mnachokifanya hakiwezi kuwasaidia. Hiki mnachokifanya cha kuteka watu, kutesa na kupoteza, kubambikizia watu kesi hakiwezi kuwasaidia. Mmefanya kwa miaka yote, miaka zaidi ya 60, hakijawasaidia. Baada ya kutangaza maandamano ya tarehe 29, mliteka watu na kupoteza watu. Mmempoteza Mdude Nyagali inafahamika, Deusdedith Soka inafahamika, Humphrey Polepole inafahamika. Mlifanya hivyo ili watu warudi nyuma, kusiwe kuna mijadala kama hii hapa X, watu waogope, kusiwe kuna mijadala huko TikTok na maeneo mengine, lakini watu hawajarudi nyuma. Kwa nini hamjiulizi watu kwa nini warudi nyuma? Kwa nini hatuachi? Sisi hatupambani. Kwanza niendelee kuwapongeza, mmekuwa mna consistent sana sana sana. Haya mambo yanayohusu nchi yetu hayapaswi kuwa ya msimu wala hayapaswi kuwa na nyakati, yanapaswa kuwa na mwendelezo wa siku zote, kwa sababu matatizo ya Tanzania bado hayajaisha. Kwa hiyo tunapaswa tufanye hii kazi kila siku ikitupendeza, hata kwa kuhatarisha maisha yetu, ili tuisaidie nchi yetu ya Tanzania. Kwa kile ambacho kilianza kutokea tarehe 29 ni kitu ambacho cha kujipongeza. Kila Mtanzania tusherehekee ule ushindi, kwa sababu ulikuwa ni mshindi mkubwa sana. Tumeshinda karibia miongo mingi sana ya nchi. Watu kama nchi tumedharaulika sana kwamba sisi ni wazembe, hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi kuandamana, hatuwezi kudai maslahi kwenye taifa letu, na watawala wakatuchukulia kama ni nchi ya watu wajinga sana. Lakini tarehe 29 tuliwa surprise, na kuanzia hapo kila sehemu haki ikipolwa, Watanzania wanapiga kelele kuidai kwa nguvu sana. Hilo ni jambo la msingi sana, hilo la kwanza. Jambo la pili ni kuzungumzia hali yetu ya kitaifa kwa sasa. Kuna hali tayari, hapo zamani ilikuwa ni kawaida sana kwa Mtanzania kula ugali na maharage, kula ugali na matembele, kula ugali na mlenda. Ilikuwa ni asili yetu, ni kitu cha kawaida sana Tanzania. Hatukuona utekaji kama kitu cha kawaida. Ila kwa sasa hivi kama ambavyo ilivyo kawaida kula ugali na maharage, imekuwa kawaida kwa sasa hivi kwenye nchi yetu ya Tanzania, Mtanzania yoyote kutekwa na mambo mengine yakaendelea. Hii ni hali mbaya sana kwenye nchi kama ya Tanzania, kwa sababu kila asilimia kubwa ya watu ambao wanatekwa wanapotezwa. Sasa kama tukiruhusu hili jambo liwe la kawaida, kila mmoja wetu atafikiwa. Mlionyamaza mtafikiwa, mnaopiga kelele mtafikiwa, na waliolala watafikiwa. Kwa sababu gani? Tukiruhusu hali ya utekaji iwe ni hali ya kawaida kama ni kuamka nyumbani kwenda kazini, au iwe hali ya kawaida kama ni kula ubwabwa na maharage, utaruhusu hata genge. Hata mimi kesho nitatengeneza genge langu la kihuni, nitaweza nikamteka mtu, kwa sababu kuteka mtu ni jambo la kawaida kwenye nchi ya Tanzania. Kwa kweli, kati ya vitu vingi ambavyo inapaswa tuvipinge kwa nguvu kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania ni kuruhusu hali ya utekaji ionekane ni hali ya kawaida. Hicho kwa kweli tusije tukaruhusu. Kanisa, misikiti, NGOs, watu wenye akili timamu, wanaharakati, kabla hujafanya lolote lazima uhakikishe unazungumza, kuambia ndugu zako au na watu ambao wanakusikiliza, kuruhusu binadamu waendelee kuishi, kwa sababu hii nchi ya Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kila mtu anaruhusiwa kuishi na kwenda sehemu anayotaka bila kuvunja katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jeshi la polisi, niwaambie ndugu zangu, hiki mnachokifanya hakiwezi kuwasaidia. Hiki mnachokifanya cha kuteka watu, kutesa na kupoteza, kubambikizia watu kesi hakiwezi kuwasaidia. Mmefanya kwa miaka yote, miaka zaidi ya za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jeshi la polisi, niwaambie ndugu zangu, hiki mnachokifanya hakiwezi kuwasaidia. Hiki mnachokifanya cha kuteka watu, kutesa na kupoteza, kubambikizia watu kesi hakiwezi kuwasaidia. Mmefanya kwa miaka yote, miaka zaidi ya 60, hakijawasaidia. Baada ya kutangaza maandamano ya tarehe 29, mliteka watu na kupoteza watu. Mmempoteza Mdude Nyagali inafahamika, Deusdedith Soka inafahamika, Humphrey Polepole inafahamika. Mlifanya hivyo ili watu warudi nyuma, kusiwe kuna mijadala kama hii hapa X, watu waogope, kusiwe kuna mijadala huko TikTok na maeneo mengine, lakini watu hawajarudi nyuma. Kwa nini hamjiulizi watu kwa nini warudi nyuma? Kwa nini hatuachi? Sisi hatupambanii ili tufe, ili tufe. Hatupambani ili tufe, tunapambana kurekebisha misingi na sheria za kwenye nchi yetu. Tunapambana, tunakemea na kusema kwa ajili ya kuibadilisha nchi yetu, kubadilisha sheria za nchi yetu. Hayo mambo bado hatujakamilisha, ndio maana hatuachi hiki ambacho mnakifanya. Sisi hatuandamani ili watu watekwe, hapana, tungekuwa tumeacha. Tungekuwa tunaandamana ili watu wafe, tungekuwa tumeshaacha kufanya haya maandamano au kuzungumza masuala ya haki ili mtu atekwe. Hatunyamazi kwa sababu malengo yetu sisi tukizungumza sio tutekwe, tunazungumza sheria za Tanzania zibadilishwe. Msipobadilisha sheria hizi, mtateka kila siku ya Mungu, hakuna mtu ambaye atanyamaza. Mtamfikia kila mtu. Mungu ataibua watu wapya watazungumza, kwa sababu shida za Tanzania hazijaisha na Watanzania wanaandamana kwa ajili ya kukomesha hizo shida za Watanzania. Sasa nizungumze na vijana wenzangu wa Tanzania. Vijana, sisi ni taifa la kesho. Tumeuawa kama wanyama wa porini tarehe 29 tukipigania haki zetu. Ni kwa nini vijana wengi tulitoka? Kwa sababu hatuna ajira, kwa sababu vijana wengi hatuna matumaini tena mapya ya maisha yetu.
Ukiangalia leo kijana au wazee wetu ambao wametulea, mashangazi, wajomba, mabibi zetu na mababu zetu wanakwao. Sisi vijana hata kujenga nyumba imekuwa changamoto. Kwa sababu gani? Wazazi wetu wametusomesha, wametupeleka shule, elimu isiyokuwa na mbele wala nyuma, tumerudi mtaani hakuna ajira, tuko mtaani hatuna ajira. Wale wale watwa, mashangazi, makaka na madada wa viongozi waliopo madarakani ndio wanapeana ajira, lakini sisi watoto maskini hatuoni fursa na haki kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini tunyamaze? Na sisi tunastahili kupewa elimu iliyo bora, tunastahili kupewa ajira kwa sababu uwezo wa kutulipa wanao. Soma ripoti ya CAG ya kila mwaka, mabilioni kwa mabilioni yanapotea kwenye halmashauri. Ni nani ambaye anachukuliwa hatua? Hizo fedha haziwezi kuajiri vijana waliopo mtaani wasiokuwa na ajira, hawawezi kukopeshwa kupata misaada. Hizo pesa ni ngapi ambazo zinaingia na kuliwa kwenye halmashauri? Mabilioni ya fedha kila halmashauri ya Tanzania, kila mwaka wa fedha watu wanaiba fedha, hakuna anayechukuliwa hatua. Vijana wenzangu na Watanzania, enyi wazee, hii kazi sio vijana peke yake. Enyi akina mama, hii kazi sio vijana peke yake. Kazi ya kuipigania taifa letu la Tanzania ni kazi yetu, tumeifanya vizuri na tuko vizuri. Tusikate tamaa, tusiangalie makaburi ya ndugu zetu yakaturudisha nyuma, tusiangalie damu za ndugu zetu zikaturudisha nyuma. Damu na makaburi na upotevu wa ndugu zetu utupatie hasira ya kusonga mbele, kwa sababu kile ambacho tunakipigania bado hatujakipata. Tukipata katiba mpya, tukipata bunge lililo huru, mahakama iliyo huru na bunge likiwa na uwezo wa kuisimamia serikali, tutapata nchi ambayo yenye heshima. Tutaanza kutamba sasa, tutawatambia wa Kenya, tutawatambia wa South Africa, kwa sababu tuna nchi ambayo ina sheria. Rais akiingia madarakani hatakuwa Mungu, muda wote atapelekwa mahakamani, atawajibika kwa makosa aliyoyatenda. Leo hii tungekuwa tuna katiba inayoheshimu haki za binadamu, katiba ambayo haijampa rais kiongozi wa nchi umungu mtu. Leo hii Samia asingekuwa pale Ikulu, angekuwa yuko mahakamani akijibu kesi za mauaji ya tarehe 29. Lakini ewe Mtanzania unanisikiliza, Samia hatuwezi kumshtaki akiwa rais hapa kwa sheria za Tanzania nazungumzia. Hawezi kushtakiwa akiwa rais wala hawezi kushtakiwa akimaliza urais wake kwa sheria za Tanzania. Ameua ndugu zetu zaidi ya 10,000, lakini bado sheria za Tanzania hazitupatii mamlaka ya kumpeleka mahakamani kwa sababu sheria, katiba yetu imempatia kinga wakati anatekeleza mauaji aliyofanya tarehe 29. Nguvu pekee ya kumuondoa ni sisi wenyewe wananchi. Hatujakata tamaa. Kama ambavyo tumefanya tarehe 9 tulifanikiwa, tarehe 25 hata kitendo cha kuamka Watanzania kuanza tarehe ya maandamano ni ushindi, kwa sababu hatujakata tamaa ya masuala ambayo yanahusu haki. Tuendelee kusonga mbele. Kila mmoja ukisikiliza habari hizi na elimu hii, mwambie ndugu yako, wewe boyfriend mwambie girlfriend, mama mwambie baba, wewe unaishi nje ya nchi, Marekani na nchi zingine, wapigie wazazi wako Tanzania, waambieni bila kuiondoa CCM madarakani hatuwezi kupata haki, utekaji hauwezi kukoma, lazima tushiriki, wazazi wako na sisi washiriki njia njema ya kuipigania nchi yetu ya Tanzania. Leo hii tunapigania nini? Tunapigania haki yetu ya msingi. Leo hii ukienda shule, nenda shule zetu za Tanzania, angalia majengo yale, angalia yale majengo ambayo mwanao anasoma. Nenda pita mtaani, watoto wakirudi shule, angalia mavazi wanayovaa. Sisi tunastahili kuishi hayo maisha? Wewe umeishi hivyo hivyo na watoto wetu wanaishi maisha hayo hayo. Wewe umesoma katika mazingira ya tabu, shule sakafu hakuna, madirisha hakuna, milango hakuna, na watoto wako wamesoma katika mazingira hayo hayo. Je, haya ndio maisha ambayo tunastahili kuishi? Pita mtaani leo, nenda twende kanisani. Watoto wanaenda, unampeleka mwanao kama ni Mkristo, anaenda kanisani kujifunza Biblia, Sunday school, anaenda kanisani kuijua Biblia ili aweze kuziheshimu sheria za Mungu, aweze kuikiona kitabu cha Kikristo Biblia kama ni kitabu chenye heshima, akisamini, akiogope na akitii, azijue sheria za Mungu. Mungu anasema nini kuhusu Biblia? Mungu anasema nini kuhusu Kristo? Unampeleka mtoto wako kanisani. Twende msikitini. Waislamu tunapeleka watoto wetu madrasa, wakaujue juzuu, wajue msahafu, wajue Mungu anasema nini, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu Uislamu. Watu waswali, watu wamuogope Mungu. Ndio maana leo hii ukiangalia mtu anaiheshimu msahafu kwa sababu gani? Ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ambao kimesomwa na kila mtu anakiheshimu. Leo hii msahafu ukichomwa, Waislamu hawezi kunyamaza, nchi na dunia itataharuki. Hivyo hivyo kwa Kristo. Leo hii Biblia ikichomwa ni kitabu ambacho kinaheshimika. Hizi ni sheria gani? Biblia ni sheria za Mungu, ni sheria za Wakristo. Msahafu ni sheria za Waislamu wanazotii, wanazoziheshimu na kuzifuata. Mtu anaamka saa 10 usiku anaswali, saa alfajiri anaswali, mchana anaswali swala 5. Hizi ni sheria za Mungu, ni sheria za dini yake. Biblia ni sheria za nchi. Katiba, no, sorry. Katiba ni sheria ya nchi. Ni nani hapa leo anaipatia uzito katiba ya nchi kama ambavyo anaheshimu Biblia na msahafu? Ni nani? Kwa sababu gani? Katiba ya nchi ni mwongozo, ni sheria ya nchi. Kama ambavyo Biblia iliheshimika, ilipaswa na katiba ya nchi iheshimike hivyo. Kama ambavyo msahafu unaheshimika, ilipaswa na katiba ya nchi iheshimike hivyo.
Watu wasiibeze, watu wasiivunje, kwa sababu ni sheria ya mtu, ndiyo sheria za binadamu wote wa Tanzania. Kwa sababu gani sheria haiheshimiki? Kwa sababu haifundishwi kwa Watanzania. Kama unaweza kumfundisha mtoto wako kuanzia Sunday school akafundishwa Biblia, mtoto wako kuanzia madrasa akaijua Biblia, anakuwa anajua sheria za Mungu, anamheshimu Mungu, anajua kama sheria Mungu anasema usiue na anaogopa kuua. Leo hii hatufundishwi katiba ya nchi kwa sababu watawala hawataki tujue haki zetu za msingi. Leo hii tulikuwa tunafundishwa katiba ya nchi kuanzia darasa la kwanza, kuiheshimu, kuilinda, kuitii, kuitetea na kuisimamia. Hakuna Mtanzania yoyote angeruhusu uhuni ambao unaendelea sasa Tanzania. Tungeiheshimu katiba kama ambavyo tunaiheshimu Biblia, na watu wangekuwa na nidhamu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Leo hii 90% hawajui katiba ya nchi. Watu hawajui katiba ya nchi. Leo hii ukisikia Mwaipaya nimesimama nimeshika katiba ya nchi ninachoma, utachukulia kawaida tu na maisha yataendelea. Ila Mwaipaya akichoma Biblia hakutakalika Tanzania. Nikichoma msaafu hakutakalika Tanzania. Nikichoma katiba ya nchi, kitu gani bwana? Kila mtu atapuuza. Kwa sababu gani? Katiba ya nchi haijataka kuipa thamani. Watu walitoa, Tanzania walitoa maoni yao kwenye rasimu ya Isinde Warioba kwamba katiba ya nchi ianze kufundishwa kuanzia shuleni, kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo tarehe 29 tuliandamana ili katiba iweze kufundishwa kuanzia darasa la kwanza, Watanzania waiheshimu na kuilinda katiba ya nchi, waijue, waiheshimu katiba ya nchi. Mtoto aanze kujifunza umuhimu wa kulinda katiba. Ndio maana tunataka katiba mpya, tunataka rasimu ya Isinde Warioba na maoni mengine mapya yaingizwe ili nchi yetu iweze kuwa sahihi. Tukienda hivi, ndugu zangu, hatuwezi kufika. Kwa hiyo niwapongeze kila mtu anayewaza. Ukisikia maandamano kwa sasa, furahi, piga kifua chako, jiambie hivi ndio vitu vyangu, vitu vyako viwe hivi. Usipuuze, usizoee, usizoee, usizoee. Kama una uwezo wa kusikiliza wimbo mzuri ukalipiti mara mbili mara tatu, njoo kwenye mijadala, mijadala ya Clubhouse, mijadala ya Space. Ni mara moja, ni mara mbili kwa wiki. Starehe ngapi unazifuata kikamilifu sana? Unafanya vingapi? Iwe ni sheria ya kila mmoja ambaye anasikiliza, na mwambie na mwenzako, njoo na mwenzako, mwambie sasa muda umefika, ingia Maria Space. Kama watu wako TikTok, mwambie sasa muda umefika, ingia TikTok, ingia Clubhouse, ingia Facebook. Fuatilia mambo yanayohusu haki, achana mambo ya kipuuzi. Kwa muda mfupi tufanikishe jambo letu jema sana la kuisaidia Tanzania. Kuelekea tarehe 1 Januari, tuna damu bado iko ardhini. Tuna miili ya ndugu zetu tuliyopata tukazike. Kuna ndugu zetu wamepotea. Nicodemus ametekwa leo. Nadhani naenda wiki ya pili. Serikali hawana habari, hawataki kuzungumza chochote kuhusu Nicodemus Loyole, ni Mtanzania mwenzetu aliyotekwa na Watanzania wengi, bado hawajapatikana. Wakina Mdude Nyagali wameacha wake na watoto hawajapatikana. Unakaa nyumbani unasherehekea nini? Kuelekea mwaka mpya ni lazima tukauanze mwaka mpya kimapambano kuisaidia nchi yetu. Na sisi tutanyamaza endapo siku tutapata haki ambayo tunaipigania. Ewe unayenisikiliza, mwambie na mwenzako kwa namna yote ambayo unaona inafaa. Fanya lolote lijulikane kuelekea tarehe 29. Ukiweza kuchora barabarani, chora. Ukiweza kuandika karatasi lolote ukatupa njiani, andika, weka njiani, mtu asome. Lazima tueneze ujumbe. Chora sehemu yoyote, pata mkaa, chora kwenye ukuta. Pata chaki, chora ambapo pataonekana. Kama una makapeni, andika sehemu ambayo itaonekana. Hatutaki utekaji kuelekea tarehe 1, tunapinga mauaji ya tarehe 29, tunataka ndugu zetu, tunakataa utekaji. Chora kila ukuta, watasoma. Dar es Salaam, vituo vya mwendokasi, andika ujumbe wako, au bomoi, andika ujumbe wako kama tunapinga utekaji, kwa sababu swala la uhai wa binadamu ni swala la kimungu. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba. Andika kuanzia tarehe 1 kuelekea tarehe 1, tunapinga utekaji. Andika kila sehemu, andika usiku, maeneo ambayo unaweza kuandika mchana, andika ujumbe kwa viongozi wa dini, mtumie message kiongozi wako wa dini kwamba tunapinga yaliyotokea tarehe 29, tunapinga mauaji katika nchi yetu ya Tanzania, tunataka katiba mpya. Mtumie ndugu yako. Tuma kwenye magrupu ya familia, tuma mambo ya haki kwamba kile kilichotokea, watu waliouawa tarehe 29, hata mtu yeyote kwenye familia anaweza akatekwa na kuuawa. Kama familia inapaswa tupinge utekaji, andika kwenye grupu la familia. Ndugu zangu, kila mtu atekeleze wajibu ambao anaweza kufanya. Kila mtu atekeleze kile ambacho anaweza kufanya. Kila Mtanzania akifanya kwa nafasi yake, tunaweza tukaisaidia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nikupongeze sana kaka Mshabaha, niwapongeze watu wengi ambao wanakuja hapa kusikiliza, na kila mtu anayefanya jambo jema kwa mujibu wa taifa letu la Tanzania asiache kufanya hivyo. Hatuwezi kunyamaza mpaka tupate haki zetu za msingi. Sisi hatuogopi kufa, hatuogopi kutekwa, hatuogopi kutengwa, hatuogopi kupata kazi za serikali. Mimi leo nilikuwa na kampuni yangu, nilipofungwa mwaka 2020, kampuni ilifungwa, mpaka sasa siwezi kuajiriwa na serikali, siwezi kufanya kazi yoyote, tenda yoyote ya serikali. Yaani mimi utanikuta mimi nimepewa tenda ya serikali, utanikuta kwenye ofisi ya serikali nafanya chochote kwa leo. Nimechagua maisha kuisaidia nchi yangu. Ipo siku kila mmoja, awe mtoto wangu, mjukuu wangu, atakuja kunufaika na maslahi ambayo baba yake aliyapigania. Leo hii una haki gani? Wewe mwanaume mzima unaishi katika nchi yako ya Tanzania, unaogopa ukiona gari haieleweki unakimbia, moyo unakudunda, mlango ukigongwa usiku. Leo hii mtu hana amani kwenye nchi yako ya Tanzania.
Haya maisha hatujazoea kuishi, hatupaswi kuona kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu afanye kitu ili watawala wajue Watanzania bado wana hasira. Mwandiko wako anaujua nani ukiandika na kutupa karatasi barabarani? Mwandiko wako anaujua nani? Ukichora sehemu yoyote watu wakasoma, mwandiko wako anaujua nani? Mwandiko wako anaujua nani? Kila mtu afanye hivyo. Ukifanya hivyo, piga picha, tuma watu wapost kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe unafika, wataelewa. Ni kwa nini tukiandika wanaenda kufuta? Kwa sababu ujumbe unafika. Andika kwenye kuta zote nchi nzima, shika peni, shika mkaa, chukua rangi, andika tunapinga utekaji. Kitendo cha watu kuchukuliwa na kutekwa, hicho kitendo hatukitaki. Tunataka katiba mpya. Kila mtu andika, tunataka katiba mpya. Andika kwenye kuta zote ambazo zinaonekana. Fanya kila kitu ambacho wewe kitakupatia amani ya moyo wako dhidi ya nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo usiache kufanya hivyo. Watu kwenye mtandao wa kijamii, msiache kuposti kwenye akaunti zenu. Msiache kuposti kwenye akaunti zenu. Posti ukiweza. Kama huwezi kuposti, mtu akiposti basi like. Ikiwezekana repost, ujumbe usambae. Kila Mtanzania afanye kile ambacho anaweza kufanya kwa niaba ya nchi yake. Sio kazi ya watu wachache. Ni kwa nini watu wachache wanatekwa? Ni kwa nini Polepole ametekwa? Ni kwa nini Mdude ametekwa? Ni kwa nini Deus Seko ametekwa? Tuliacha kazi hii iwe kazi ya watu wachache, watu waweze kuwafikia kirahisi. Hii kazi ingekuwa ni kila Mtanzania mwenye smartphone anaifanya, wakikosa wa kumkamata. Kama ambavyo unaweza kuview YouTube, ukaenda Instagram, ukaenda Facebook, fanya hiyo kazi. Kama huwezi kuposti basi like, mtu akiposti habari ya haki, share, repost, comment, mpatie moyo. Kama unaweza kumpatia mchango mtu yoyote anayefanya hiyo kazi njema, mpe mchango, mtie moyo, mwandikie message inbox, unafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hii kazi inapaswa kila mtu aifanye kwa namna moja. Wanaofanya watiwe moyo, wasiofanya basi wasapoti wanaofanya. Kila mmoja ashiriki. Ukiomba maombi, waombee watu wanaofanya kazi hii. Kazi hii ni njema sana kwa ajili ya taifa letu. Tarehe 29 kazi hii tumeifanya wote, hakuna aliyemtegea mwenzake. Kazi ilikuwa njema nchi nzima. Usiangalie mauaji ya tarehe 29. Hiyo lawama zote peleka kwa Samia. Sherekea ushindi. Kwa mara ya kwanza zaidi ya muda mrefu tumefanya kitu cha kiushindi. Ndio maana tunasema tumeshinda na tutashinda zaidi ya kushinda. Tanzania mpya imeshakuja, hakuna wa kuizuia. Hatuwezi kuwa makondoo na mang'ombe kama tulivyokuwa. Kwa sasa tunaheshimika, tumeitambulisha nchi yetu kimataifa. Ukijitambulisha wewe ni Mtanzania, unajulikana kama wewe ni mtu wa kupigania haki. Nchi yako imeua watu kwa ajili ya uchaguzi. Itafahamika kama wewe rais wako ni muhuni tu, ameua watu, ni muuaji ambaye anastahili kuwa Ikulu kwa muda huu, anastahili kuwa jela. Nchi yako inatambulika hivyo. Kwa hiyo niwapongeze sana wote ambao mpo hapa, wote ambao mnasikiliza, wote ambao mnatenga muda wenu, hampotezi muda. Kizazi na historia itawakumbuka. Wewe na mimi tunafanya kazi njema sana, sio lazima uzungumze. Hata kitendo cha kuwepo hapa kusikiliza na kuongeza idadi, kushare, kufollow na kulike, unafanya kazi njema sana ya taifa lako. Historia itakukumbuka. Kila mtu atakayefanya jambo lolote, historia itamkumbuka. Kesho Jumanne, kila mtu wewe andika tu, iwe karatasi iwe nini, viwe vikaratasi vitano viwe 10, inawezekana ikawa usiku ikawa asubuhi, nenda hata sehemu ya soko, vimwage tu vile visambaa. Watu wakija asubuhi watasoma kwamba tunataka katiba mpya, hatutaki utekaji. Umekamatwa, hujakamatwa. Kila mtu afanye hii kazi barabarani, mwaga katikati ya lami, andika, andika kwa rangi pale, andika kwa rangi nyeupe katikati ya lami, hatutaki utekaji, tunataka katiba mpya. Fanya kazi hiyo usiku, atakukamata nani? Kila sehemu atakamata. Mwandiko wako anaujua nani? Kila mtu afanye hii kazi kwa sababu ya taifa letu, tufikishe ujumbe, utafika kuelekea tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kila mmoja ashiriki. Kwanza ifahamike kuna jambo letu, lakini ujumbe usambae kila sehemu. Niwashukuru sana, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante sana Twaha, na nadhani moja ya tatizo au namna ambayo CCM wanapata ushindi na kuendeleza ukatili na utekaji nchini inatokana na imani ya Watanzania au Watanzania wengi kuoshwa akili kwamba hivi vitu unaweza ukamwachia tu Mungu, kuna watu wanastahili kuvipambania,